Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni kwa hakika natumai umzima kabisa wa afya, nasi alhamdulillah tumshukuru Mungu nasi ni wazima. Na mpenzi mtazamaji, ni FADHAKIR episodi ya 15 ambapo kwamba mada hapa inayosema ni madhara ya talaka, baada ya kuzungumza yale yaliyojiri jana kuhusu mambo mengi kuhusu masuala ya talaka na sababu za talaka, ndoa ni nini, lakini leo insha Allah panapo majaliwa itakuwa ni episodi yetu ya mwisho kabisa kuzungumzia masala ya ndoa, na ikiwemo mwisho wa episodi hii ni madhara ya talaka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, usiondoke wala usibanduke, tuungane nami Al-Ustaz Zamil Al-Farshi katika TV yako. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wala wa ba'd. Ndugu yangu Muzammil pamoja na watazamaji watukufu wa Zamyl TV, alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumetembea na kipindi hiki cha FADHAKIR katika masala ya talaka, na mambo ni mingi sana, mambo ni mengi, tumezungumza hata episodi 100, lakini kwa sababu hatuwezi kwenda kwa mfumo huo, sababu tutachosha watu na kila kitu kikiwa kichache na kikifahamika ni bora.
Naam.
Ndio tukaona wacha tumalizie katika sehemu ya mwisho ya madhara ya talaka. Maanake kila jambo lina uzuri wake na lina ubaya wake.
Naam.
Talaka ina uzuri wake kwa sababu ni kuwatenganisha wale ambao hawawezi tena kuishi kwa amani, kuliko kupatikana tena watu kugombana, kuvutana, kukorofishana mpaka wafika mahali watu kuuana.
Naam. Naam.
Baadhi ya watu nasikia katika ndoa wanauana katika dini nyingine kwa sababu hakuna suluhisho. Yaani watu wakishafunga pingu za maisha wanavyosema ndio hivyo,
Till death.
Till death. Sasa hiyo till death jamaa sema ngoja nikutengeneze hiyo till death ifike mapema, kuna cha till death hapa.
Naam.
Lakini alhamdulillah katika Uislamu, kwa sababu ni dini ya kujali na dini ya kwenda na mila na desturi na ubinadamu ulivyo, imeweka suluhisho kwamba iwapo haziendi basi watu waachane, kama Allah alivyotuambia katika Qur'ani, talaka ni mara mbili, ima watu waishi vizuri ama waachane vizuri. Lakini bado Uislamu kama tulivyokariri mara kadhaa ni kwamba Uislamu haujalitilia nguvu swala la talaka, lakini iwapo imeshindikana basi haina haina budi, lazima lifanyike ndugu yangu.
Naam. Haina budi. Naam.
Na talaka ina madhara makubwa sana, na ndio maana Uislamu haukuhimiza. Miongoni mwa madhara ya talaka ni kwamba ni abghadul halali ila Allah, ni madhara ya kwanza haya kwamba hili jambo ni halali lakini lamchukiza Allah.
Tayeb. Naam.
Hili jambo ni halali lakini lamchukiza Allah, hata binadamu linawachukiza.
Mwenyezi Mungu. Naam. Hawapendi.
Inakuwaje mtu anaposikia Muzammil, Mwenyezi Mungu asijalie fulani na fulani wameachana, huwa unasikia vipi?
Naam. Kwa surprise sana.
Yaani si kitu cha kikawaida, si kitu kizuri yani katika jamii, si ndio?
Kweli. Naam. Naam, kweli.
Ajuaje wasikiaje wanapokati mzazi anaposikia mke wa binti yako ameachwa? Kuna wengine mpaka huficha kabisa ile ile aibu isionekane, isijulikane kwa wengine.
Naam. Ile aibu. Kweli.
Ule msichana atakikana atakasafirishwa akapelekwa kwa nyanyake ama kwa anti yake sehemu nyingine akaishi asijulikane, kisha chini ya maji wakajaribu kucheza angalau kumaliza hili tatizo.
Naam.
Inaonyesha wazi kwamba si kitu cha kupendeza, sawa.
Kitu tayeb. Naam.
Hata yule anayeacha ama anayeachwa huwa hapendi, hata kama ile atakuwa na hasira mara ya kwanza, lakini baadaye atahisi, mwanamume atahisi kwamba na mwanamke pia atahisi kwamba hapa kumefanyika jambo si zuri. Kwa hivyo madhara ya talaka moja ni kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba yaruhusiwa talaka, lakini abghadul halali ila Allahi at-talaq, ni kitu ambacho ni halali lakini chachukiza zaidi kwa Allah ni talaka, watu wawili kuachana, hususan talaka zetu za saa hii si talaka za wema, si talaka za amani, ni talaka zinazojitokeza baada ya matatizo, talaka za ugomvi, talaka za vita, talaka za uadui, ndio zitapatikana talaka.
Allahumma salli wa Kwa ugomvi. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo sasa hii ndio zina madhara zaidi hata kushinda za wakati ule wa nyuma.
Kwa hivyo hili ni katika dhara kubwa la talaka. Kama Allah hakipendi kitu, madamu Muislam, kama Mwenyezi Mungu jambo fulani halipendi, ni wewe utafute jinsi ya kuliepuka.
Kuliepuka. Naam.
Kuliepuka ni jinsi ya watu kukaa chini kuzungumza na kuavoid talaka. Katika madhara ya talaka ni kudhalilika watoto. Watoto wanakosa mapenzi ya wazazi, wanakosa mapenzi ya mama, wanakosa mapenzi ya baba.
Naam.
Watoto wanaishi bila mpangilio maalum.
Naam.
Na hapa kuna mahali muhimu sana ambalo mimi nataka kuligusia hili swala, ndugu yangu Muzammil.
Naam.
Siku zote ndugu zangu, tukigombana tukaachana, tusiwahusishe watoto katika vita vile.
Ni kweli. Kweli.
Wale watoto ni innocent, ni abria, hawana makosa kabisa.
Hakuna kweli.
Sisi ndio tumekoseana, lakini wakati vita vinapohusishwa na mpaka watoto, ndio tatizo.
Naam. Watoto.
Watoto wanaanza kudhalilika, watoto ndio wanaanza kukosa malezi, watoto ndio wanaanza kuangaliwa, ndio mara nyingine wanaishia wengine kuharibika. Wasichana wadogo wadogo wanaishia mabarabarani kuchezewa na kujiuza, wavulana wanaishia katika wezi na katika hawa wanaona ma street children hawa machokora, si kwamba hawana wazazi, lakini tatizo lilikuja baada ya watu kuachana na kila mmoja ana vita na mwenzake.
Allah. Naam. Mihadarati. Kweli.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tansau alfadla bainakum, msisahau jamani, mumeishi.
Allah.
Ndio Allah anasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun, achaneni kwa ihsan.
Naam.
Ihsani ni kwamba kama wazazi mnaweza bado kukaa chini kuangalia watoto watakaa vipi, lakini watu wanaitumia hii sababu kuonyeshana.
Chini
Mwanamke anapigana kufa kuua, kufa kupona, achukue watoto, kisha anakwambia sishachukua watoto, utaniona mimi nani.
Watoto. Allah.
Anakupunish kupitia watoto. Kupunish vipi? Anaanza kushtaki, kupeleke kwa FIDA, sio kupeleke kwa Act, sijui nini office, sijui children office, kukuadhibu, mshahara wako hakikisha umekatwa juu kwa juu.
Ndio. Children's. Naam.
Anakwambia na wewe hautaishi kwa raha. Sasa kwa nini unamwambia hautaishi kwa raha wakati yatakikana umwachie huyu mwanamume nafasi ili atulize akili? Mko kando, watoto awaangalie. Angalia wale ambao wameachana, kisha baadaye wamekubaliana watoto wataishi vipi. Watoto bado wanaishi, mtoto atakwenda kwa babake, atakaa, atafurahi, ako vizuri, atarudi kwa mamake, ako vizuri. Mama anacheza pati yake, baba anacheza pati yake, watoto wanakulia vizuri, wanaelewa vizuri.
Baba anacheza pati yake. Naam.
Lakini angalia, wameelewana kwamba tuko kando, si ndio?
Licha ya kuwa kuna maelewano Ndio.
Lakini hawa watoto wataishi vipi?
Sasa.
Wengine hata wanakubaliana, watoto bana tuwapeleke kwa manyanya yao upande wangu, manyanya yao upande wako, tutawaangalia pamoja.
Sawa.
Alhamdulillah, na washirikiana.
Kweli.
Wanaweza zungumza, salamu alaikum bana, mtoto kidogo ana shida. Oh, sawa, haina shida. Anamtumia kitu mtoto, watoto wanaangaliwa vizuri. Yaani kuachana si uadui, uadui ambao unachangia mpaka watoto.
Naam.
Hayo ni katika madhara makubwa ya ndoa pia.
Allahu Akbar.
Watu wanapoachana, ndugu yangu Muzammil, inakuja sasa ugomvi mpaka kwa watoto. Baba anasema siangalii mtoto. Tena baba anasema, mume anasema siangalii mtoto, mbeni baba, kwa sababu ya kumpunish mwanamke.
Na mwanamke pia mtoto.
Anamwambia mawili katika moja, nipe watoto ama baki nao, lakini utawaangalia mwenyewe.
Allah. Na ni wa kwake.
Wanaume pia tuna fikra potofu. Fikra potofu ni kwamba nikituma masurufu ya nyumbani ya watoto wangu, huyu mshenzi atatumia. Yaani mtu ambaye mshaishi naye pamoja, mkalala pamoja, saa hii amekuwa ni kama mbwa. Yaani hata ile shilingi kutumia kwako unaona kwamba ni kupoteza.
Allah. Makosa.
Yaani unampunish, unamuonyesha, na si Uislamu ndugu zangu.
Naam.
Kwa sababu ule mwanamke analea ni watoto wake kweli, lakini lile jukumu wewe mume ungeachiwa ungelifanya.
Nilifanya kweli.
Wewe ni ushukuru bana, mama yake fulani, kaa na watoto, mimi nitakuangalia na watoto wako.
Sawa sawa.
Nitakulipia nyumba, kama nikukulipia nyumba, watoto wako nitakuangalilia vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini siku labda umepata kheri, umeolewa mahali, nirudishie watoto wangu, kwa sababu kuna mikataba yenu, si ndio?
Sawa sawa.
Kuna mwingine hawezi kubali watoto wake walelewe na mume mwingine, labda anaona anaweza kwenda kuwatesa na nini.
Na kuna pia wamama wengine pia wataka watoto wao kulelewa na mama wa kambo. Wakisema kwa mama wa kambo mtihani.
Ni makubaliano, si ndio?
Naam.
Ni makubaliano, ni makubaliano.
Kweli.
Waweza mkakubaliana kwamba sawa, wewe mume chukua watoto ukae na wao, lakini siku umepata mke mwingine kumuoa. Maana Mara ngapi watu wanaachana, wanagombana kwa sababu ya ukaribu wa kuelewana, watoto wakarudiana na wakaishi kwa raha, lakini dakika ya mwisho wanaona sasa ya nini hizi shida yote ya nini?
Kweli.
Si turudiane tu, tuoane tu, kama ni kuoana tena, na wanakaa vizuri.
Turudiane kweli. Allah.
Lakini wale ambao kwamba wakiachana ni uadui, watoto huku, mwingine wako huku, mwingine watoto wanagawanya watoto, mtoto anagawanya watoto, huyo anachukua mmoja, mwingine mmoja, wawili, kisha hao watoto wallahi utafikiri sifa si ndugu, wanagombanishwa.
Mtihani. Huyo mtu Ndugu. Na kwa roho mbaya.
Talaka inachangia kuleta uadui kati ya wazazi na watoto, kwa sababu kuna baadhi ya mamama wanatia chuki kwa watoto kuhusiana na baba yao.
Na kwa watoto, Na wengine mpaka kuwaua kabisa baba zao, kama baba yako alikufa, kama babake yuko hai,
Haya, kumuua mama, babangu yuko wapi?
na mzee yuko hai,
Ah, babako bado tulimzika kitambo.
Aling'oa trela.
Anashangaa baadaye ashakuwa mkubwa, aliyegombana trela alifufuka lini?
Allah.
Sio na madhara akhi.
Kweli.
Haya ni madhara yote ya talaka, kuleta ugomvi na mfarakano kati pale.
Allah.
Yaani wewe unawatenganisha mpaka watoto na wazazi na babake ama mamake.
watoto
Baba huku pia anacheza hivyo hivyo, amechukua watoto, ameoa mke mwingine.
pati yake.
Mama, baba, mama yuko wapi? Ah, mamako bwana hata sijui yuko wapi, alikufa, alizama kwenye meli.
Mama yako alizama kwenye meli huko.
Mamako alikufa kwa ukimwi.
Allah, na kweli, subhanallah.
Na yuko mamako unajua alikuwa asikii sana, mwasharati sana. Astaghfirullah. Yaani mtoto unamwambia nini sasa?
Allah.
Unamwambia nini?
Nahusiana nini? Na ndiko na ugomvi wenu.
Unamwambia nini?
Mama yako yuko Nairobi na maisha hivi.
Na dakika ya mwisho kwani usimwambie tu kweli, ah, mamako ni kweli tuligombana tukaachana, mamako yuko mahali fulani nafanya, lakini anytime inshallah mtaka kuzungumza na mama mtazungumza naye.
Yeah. Zungumza naye.
Kwa nini ule urafiki na mapenzi, kwa nini ulete uadui?
Mwanzo.
Yaani mara nyingine wallahi mzazi analeta uadui mpaka mtoto anakuwa anamwona yule mzazi wake mwingine ni adui yake,
Kabisa. Kuna wengine mpaka
anamwambia sijui mimi sikujui wewe.
wengine washaua baba wazazi wao kupitia hizo. Kweli.
Kumbe ni kitu amebarikiwa ule mtoto amekuwa nacho chuki, mpaka anapoambiwa huyu ni babako, sema baba gani wewe?
Allah.
Baba jiwe ama baba gani? Mimi sikujui wewe.
Kuliko wapi je? Allah.
Kumbe yule baba ama mama hajakataa kumwangalia mtoto, lakini kuna mtu amefanya nini?
Amecheza.
Amecheza pati yake pale, amekanyaga kuhakikisha kwamba huyu nitahakikisha kwamba haangalii majukumu ili nimezeshe chuki na babake ama na mamake.
Allah Akbar.
So maana hili tatizo, haya yote ni madhara ambayo yanaletwa na ukiangalia haya tunayozungumza, hatuzungumzi mambo ya hadithi wala aya, ni masala ambayo kwamba tunayo kama jamii.
Naam. Kweli.
Tuzungumzia vitu ambavyo nafikiri hata msikilizaji na mtazamaji wa Zamyl TV anaona ni ya kweli, na haya ni mambo katika jamii. Hata ukizunguka leo wewe utafanya utafiti wako utaona watu wanaishi hivi.
Na pengine kinachopelekea mpaka watu na kuwa na chuki ni nini hasa? Yaani mpaka watu kutia ugomvi kwa watoto, kutia chuki kwa watoto, inakuwa shida ni nini?
Chuki ndugu yangu, bila shaka ni kwa sababu ya kuachana kwa chuki, kuachana kwa njia ya chuki. Uislamu uliposema kwamba achaneni kwa wema, ulikuwa unataka udumu nini?
Well, naam.
Ihsani. Ihsani inapodumu ni kwamba nyinyi mtakumbuka kwamba tulibaki kuwa wazazi sisi, mimi na huyu ni huyu niliwahi kumuoa mimi. Mimi wanashangaa hii enmity, yani ule uadui wa kiasi cha juu na bugdha na chuki zinatoka wapi wakati mtu mumeishi pamoja? Yani siku ya kuoana mlioana na magharama na sherehe na nini na shamra shamra, lakini subhanallah, yani watu utafikiri ni maadui, yani huyu ni jeshi wa nchi fulani,
Kuachana machina kwa ugomvi. Allahu Akbar.
yani mtu ako tayari kumkandamiza na kumwangamiza mwenzake
Allahu Akbar.
kwa kuachana. Watu wanashtakiana, wanafungana kabisa. Ni wangapi wametiana ndani?
Na wengine mpaka kumwambia mwanaume huyu kwa sio mtoto wako,
Si mtoto wako,
ulikuwa unamlea si mtoto wako, mtoto wa babake ni fulani, na kumbe wajua ni mtoto wako kabisa.
wake fulani, kumbe ni mtoto wako. Mtoto anajua ni mama kweli.
Allahu Akbar.
Tumeelewana?
Naam.
Kwa hivyo hili ni swala ambalo ni madhara ya talaka. Ndio maana Uislamu ukasema no, talaka yaruhusiwa, lakini inachukiza, kwa sababu kuna mambo yatafuatilia baada ya talaka.
Naam. Kweli. Allahu Akbar.
Moja ni hawa watoto kutengana na wazazi wao.
Naam.
Unaenda unapata mtoto mdogo ametenganishwa na mzazi wake, amepokonywa mamake, na hili ni makosa. Wanaume tusikize vizuri. Mtume Muhammad anasema laana Allahu man farraqa baina walidatin wa waladiha, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume mwenye kumtenganisha mtoto Na mamake, sababu mtoto akiwa mdogo anatakikanwa awe bado kwa mamake, unless mama mwenyewe hajielewi, amekataa, utafanyaje sasa? Huwezi kuachia mtoto wako ateseke ama adhurike ama afe.
Kweli. Naam.
Lakini tunaweza kuachana, yes, huu ndio wasia wangu. Tunaweza tukaachana, ndugu yangu Muzammil, lakini baada ya haya kuachana yote, tupange watoto wataleleka vipi. Watoto wanaumia, watoto wanaumia.
Wanaumia kweli.
Baadhi ya wanawake unawasikia sasa hivi wako Gulf wanateseka kwa sababu ya watoto wao. Haina maana kwamba hakuna mume aliyezaa na yeye wa kuangalia watoto. Ni kwa sababu huyu mume alikataa. Tena wanaume wa siku hizi tuna mchezo mmoja mbaya, sijui kwa nini yani.
Allah.
Mimi wanamshangaa ni mwanamume gani ambaye hutambui watoto wako? Yaani jamaa aliweza kuwa limeoa akazaa hapa, ameachana na mke, ameacha watoto hawaangalii, unakuwa wako wengine,
Akawaacha pia kwingine.
unakuwa wako wengine, ameoa kwingine huku amesahau kama ana watoto, na kule naye wazaa kidogo, ameacha tena watoto.
Allah. Anapotea.
Ndio wale watoto unaona wanateseka.
Kweli. Allah. Na kuna baadhi ya wanaume pia mtihani.
Unasababisha mwanamke. Mimi huwa nashangaa, wewe mwanamume unajisikiaje mwanamke ulimwachia watoto wako aende atembee na wanaume nje alishe watoto wako? Huoni kama ni hata kama si mke wako?
Allah. No.
Na baadhi ya wanawake inabidi wafanye hivi, anaenda kulala na wanaume apate pesa alishe watoto wako au akuze watoto wako.
Kweli.
Kisha baba huyu huyu siku ya ndoa pale niko mbele mbele, ati binti yangu mimi ndo walii.
Allah.
Wali gani ambayo usiokuwa na nini na majukumu, huku mwangalia mtoto, huku mlea mtoto, umemwacha mtoto analelewa katika njia za haramu na njia za aibu.
Na majukumu kujumuika kwa mtoto wako. Allah. Allah Akbar.
Ati sasa ndio umekuja mbio hapa na jikadu lako kubwa na jikofia sijui umelinunua kwa sababu ya pesa ya posa na jilemba, ati huyu ndo babake msichana.
Unafunga jilemba. Allah.
Sawa, ni babake msichana, tutafanyaje? Tutakubali kisheria, lakini ni baba wa aina gani? Hata ule msichana unafikiri ana raha siku ile ya kuolewa, kuona wewe ndio mnasimamia pale, ndio unaenda hata msichana wangu anakuja kuomba ruhusa, hata kujibu kama sababu sawa, ni baba umesimama kweli, lakini atakwambia vipi?
Mtihani.
Anasikia machungu uliompitisha.
Machungu kweli.
Anaelewa na mamake, mamake akienda kujiuza, mamake akienda kukosewa heshima, ndo aishi. Nani amesababisha? Si ni wewe baba? Sawa, tuachane, tuachane, imefika mahali hatuwezi kuishi, tuachane, lakini haya madhara tuyaepuke, madhara ya watoto kudhalilika, madhara ya kuleta nini, kuleta ugomvi kati ya watoto na wazazi wao.
Mtihani.
Katika jambo lingine la talaka, madhara yake haraka haraka ni kuleta ugomvi kati ya familia mbili.
Naam.
Wacha mke na mume, zinaleta familia mpaka upande wa mume, upande wa mke. Haya pia ni mambo yapo, si ndio?
Kweli.
Ugomvi unatokea upande wa mume hawaelewani, upande wa mke vita, vita ambavyo vinaingizia mpaka kwenye masiasa haya.
Hawaelewani.
Yaani madamu wamesimama fulani upande fulani, wanaunga mkono mahali fulani, sisi kwa sababu ya kitu fulani hatumungi mkono, mpaka kunakuwa ugomvi wa kutukanana.
Allah.
Unaona familia zinavutana, wanatukanana hadharani, mama wa huku na mama huku wanaonyeshana, kumbe shida ni watoto wao kwenda kuachana.
Mama wa huku na mama wa huku. Allah Akbar.
Ni madhara makubwa, sababu Uislamu unahimiza watu wawe pamoja.
Kweli.
Ni lengo la Uislamu, familia ziwe pamoja, zioane, zishikane, sio?
Naam.
Lakini angalia madhara imezitenganisha hizi familia, baba kwa upande huu.
Allah. Baba.
Angalia kwa mfano wale ambao wanaoana kama makazi, makazi, sawa, ibnu am hawa makazi nao, huyu mimi mfano mtoto wangu na mtoto wa ndugu yangu wanaoana,
Maami. Yeah. No. No.
vita vitatokea, ugomvi unapotokea wakiachana, ndugu wawili wanakuwa
Allah. Maadui.
ndugu kwa ndugu. Angalia madhara ya talaka ndugu zangu.
Allah.
Na Uislamu akwambia sawa, maruhusiwa, lakini si vizuri, si vizuri kuoana kifamilia, manake utaleta shida. Ndugu, mimi na ndugu yangu hatuelewani, pamba na moto. Kwa nini?
Watoto.
Na mambo yamejitokeza sana sana
Allah Akbar.
sana. Mtu familia, binti anateseka, lakini familia inasema "Ah, huyu hana adabu, aliolewa na kazini yake akajidai kujua."
Allahu Akbar.
Ndugu Ndugu hawaelewani, angalia madhara makubwa. Watu ambao walikuwa wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanalala, wamezaliwa na mzazi mmoja, lakini kwa sababu ya watoto wao kuoana.
Umekosa kuelewana.
Zama hizi za siku hizi, mimi binafsi khatibu nasema tusioane kifamilia makazi, tusioane, maanake ndoa za siku hizi kuendelea
Ni ngumu.
Sijui ni 50%, 25 ni ngapi? Kwa hivyo afadhali uone na mtu ujuane naye, mkiachana yameisha, kuliko kuoana na mtu ambaye mkiachana ni ugomvi. Watu huoana kifamilia, ukaingia ugomvi, boma ya huku waizungumzia huku na huku waizungumzia, ili watu wakawa wameachana ovyo ovyo.
Allah.
Kwa hiyo utaona haya ni madhara makubwa ambayo kwamba yanajitokeza katika talaka, na kuna mambo mingi sana katika madhara ya talaka ya kifamilia ambayo kwamba yanaendelea. Kwa hivyo na watu wanayajua mingi, sisi hatuwezi kuyazungumzia yote, lakini tuna baadhi kuyagusia madhara yanayopatikana. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Nikimalizia kwa haraka haraka, kuna swala jana lilikuwa muhimu tusilisahau.
Naam.
Sababu madhara ni mengi na hatuwezi kuyamalizia na muda, pia tusiende muda mrefu.
Naam.
Kuna swala hili moja ambalo wanawake wanachukulia mwanamume anapo avoid majukumu basi ameshaachikika mwanamke. Hili swala ni muhimu sana kulizungumzia kwa dakika chache.
Bismillah.
Katika aina ya ndoa, katika aina ya talaka, kuna talaka inaitwa khul'u. Khul'u ni aina ya talaka ya mwanamke kujikomboa, kujivua.
Kujivua.
Inafanywa vipi? Wanawake sikilizeni vizuri, manake hapa ni kweli.
Naam.
Na usikubali mwanamume kufanyaje? Kukuonea. Khul'u sisi huwa tutumia, najua kwamba hatujui hilo.
Watujua.
Ni mara ngapi mara nyingine mwanamume anamwambia mwanamke, mke wake, nataka nikuache, sio nilipe yale mahari yangu, rudishie mahari yangu.
Mahari yangu.
Mwanamke ambaye sawa, ama nisamehe, siko mara nyingine watu tumeoa tujamaliza kulipa sio, lipa polepole, kwani hujalipa kabisa hata shilingi, ahidi utalipa, utalipa.
Ndio. Ndio.
Ah bwana, wewe unataka nikuache sio? Basi samehe yale mahari yako. Mwanamke anafanyaje?
Samehe.
Anasamehe, kisha jamaa yajidai bado yafikiria kuacha bado, wakati already ni talaka ishapita kitabu.
Allah.
Sasa hili linaitwa khul'u. Khul'u ni wakati mwanamke anapojikomboa kutoka katika ndoa kwa kukubaliana na mume kiwango maalum.
No.
Hii iko na wengi wanaoenda Gulf wanatumia hii mbinu. Hii mbinu wanaitumia kujikomboa. Ambia si wewe unataka mahari yako, tuachane nikafanye kazi, lakini mimi sitaki ndoa tena nawe.
Allahu.
Anaenda anafanya kazi, anakuja anamtumia mwanamume, amwambia sawa, mimi nawe tosha.
Analipa.
Sasa iko mwanamke kujikomboa wakati ndoa haiendi, mambo hayaendi, iko kujikomboa. Kujikomboa ni kwamba unajiachisha.
Kujiachisha.
Kujiachisha ni vipi? Kujiachisha ni kwamba unamwambia mume wako, mimi nataka talaka yangu, watakaje?
No.
Mume anakwambia bwana, mimi kama nikukuacha nipe shilingi 10,000 kwa mfano natoa. Mwanamke anakubali, sawa, mimi nitakupa 10,000. Hii tuelewane vizuri wanaume. Mwanamke anapokuletea shilingi 10,000 hata haisubiri kwa kumwambia nimekuacha, na si talaka moja wala mbili, hii talaka imeisha, ni tatu hizi.
Allah.
Hii ni bainunatun kubra, yani mshaachana, mshaachana kabisa, hakuna mambo ya mbili tatu.
Hiyo
Mbili tatu, na wakati sasa amekupatia unachotaka bwana, kama unatoka hapa niachie furniture, kwambia chukua furniture yako, utaenda kutengeneza yangu nyingine. Unaona baadhi ya wanaume hawapendi kuachiwa rumu kama uwanja wa mpira, sio? Ah, furniture bana, niachie furniture yangu bana. Anaona ugumu kuna pesa nyingine. Mwanamke amwambia furniture tu chukua. Maana kuna wanawake maskini fika mahali akawa hajali.
Kweli.
Yaani umempeleka mahali hajali, asema afadhali mimi niondoke, hata kama huyu jamaa atabaki na nyumba yake, atabaki na furniture, atabaki kila kitu. Mwingine anamwambia nikuandikia nyumba, kama unataka nikuache nirudishie ile nyumba yangu.
Allah.
Mwanamke mwingine hajali kwa sababu anaona hii dhiki, afadhali mkatafute nyumba, Chukua nyumba yako.
Yangu mwenyewe.
Mwanamke tu unapokubali mwanamume kwamba nipe kitu fulani, mwanamke akakwambia sawa, akikuletea talaka imeisha, ndoa imeisha hapo hapo, kwisha. Hata anaja kwambia ah, mume wangu ishafanya, niambie sasa. Mwanze kumwambia ujuaje? Ah, yeye ameshajiachisha, ameshajikomboa.
Sasa
Sasa suala hili la kwamba mwanamke anaweza, mwanamume anaweza Kuavoid majukumu kwa mwanamke.
Naam.
Hili ndugu yangu nilizungumzia kwa sababu ukiingia kwenye mitandao ya TikTok na nini utapata vituko kama hivi kwa wanawake ambao wako nje.
Sawa sawa.
Wacha Gulf, wako Amerika, wako UK, wako wapi. Mwanamke ambaye unajua yuko kwenye ndoa anasema, "Ah, mimi ndoa kwisha." Ni nani amekuacha? "Ah, si unajua ustadhi, mtu akikaa miezi 3 bila mwanamume kukuangalia, si ni talaka hiyo?"
Mitatu bila kuhudumia. Talaka hiyo.
Hakuna talaka hata kama miaka 1000, hata akae miaka madamu hajakuacha bado mume wako.
1000.
Na wengine wana ule ujinga ya kufikiria kwamba ni talaka kweli, eti ashajibu kuna jamaa lingine, utasikia yuaolewa. Ile zinaa. Hakuna ndoa juu ya ndoa. Umeelewa vizuri ndugu yangu?
Allah, ustadhi, ndoa.
Hakuna ndoa juu. Utaruhusu nimalize? Una swali?
Naam. Endelea.
Hakuna ndoa juu ya ndoa, na ili wanawake walielewe vizuri.
Ndoa.
Ile ya pili ni zinaa. Ndoa ndo hii hii ambayo unayoikataa hapa.
Naam.
Mwanamume hata avoid majukumu yake miaka 1000, atabaki kuwa mume wako as long hajakuacha na hujafuata process za kuachwa.
Naam.
Sasa kwa mfano, naam, inatokea hivi, mwanamume anakataa majukumu yake, anabado majukumu, amekuachia watoto, hataki kuangalia, na ni mume. Kuna jimume mwingine ile mivivu, haitaki kujukumika, inataka kuzaa tu.
Naam.
Mwanamke anaamua wacha mimi nisafiri. Sawa, lakini tafuta jinsi ya kufanya nini kutoka kwenye ile ndoa.
Naam.
Unatoka vipi? Utatoka kwa mbinu hizi mbili ninazokupatia.
Bismillah.
Mbinu ya kwanza ni kwa kujikomboa kwa kununua talaka yako.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Mwambie bwana, mimi hakuna kujiachisha, hakuna mwenyewe kukanseli ndoa, wewe mwenyewe mwanamke, hakuna ndio njia hiyo.
Naam.
Talaka inafaa itoke kwa mwanamume.
Naam.
Mwambie mimi naona bwana, mimi naona majukumu yako yamekushinda, na hutaki kujukumika, mimi nataka uniache.
Naam. Naam.
Haiwezekani. Watakaje? Nataka kitu fulani, mpatie.
Naam.
Akikubali, ukishampatia hiyo ndoa imemalizika. Njia ya kwanza.
Naam.
Njia ya pili ni kwa kupeleka complain kwenye ofisi ya nani? Ya kadhi.
Naam.
Kadhi katika sheria anao uwezo wa kufusahi, wanaita faskhi, cancellation, ndoa kufanya nini? Kuifutilia mbali. Anao uwezo huo kisheria, amepewa na sheria, si sheria ya Kenya, sheria ya Allah imempa hiyo nafasi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanachukua talaka ni punishment.
Naam. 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 Naam.
Kwa majukumu hasimamii na kumwacha, amwambia utajipanga, mimi sijui kuacha, najua kuoa.
Hataki. Kwa Naam.
Mimi neno talaka kwangu hakuna.
Naam.
Anazungumza kijeuri huyo. Sasa mwanamume anapofika hapa, wewe mwanamke hata usigombane naye, nenda kwa kadhi, eleza shida yako.
Naam. Naam.
Kadhi anamuita mwanamume, anazungumza. Akiona kwamba ni jeuri, hataki kumsikia, kadhi ana uwezo wa kuchukua karatasi kucancel ndoa, mwambie kuanzia hapa wewe si mke wake tena, kulingana na sheria, funga vitu vyako uende zako.
Ndoa.
Sasa lakini mwanamke kwenda kukaa tu waseme miezi 3 ameachikika, yes, mke wa mtu anaolewa na mwingine, ni zinaa.
Naam. Shekhe, ningeomba kidogo muda nikuulize swali hapa.
Naam.
Mwanamke ni mke wako, aliumwa, kuumwa, umeweza kutaka kumtibu mwanamke huyu, lakini matibabu yakashindikana, mpaka familia wakamwomba huyu mke aweze kwenda kwao, lakini matibabu yale ulivyomuoa huyu mwanamke mpaka lile haki ile tendo lenyewe mwanamke alikuwa hataki kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo mpaka ikatumika mbinu kwa kuwa basi waumwa maradhi pengine ya kisihiri ya kishetani, mwanamke ukimshika anapiga kelele vipi, lakini mpaka ikapelekea mpaka mwanamke ili suna itimie, mwanamke mpaka akadungwa zile dawa za usingizi mpaka humuingilie, sawa. Lakini baada ya siku mwanamke bado hajawa sawa, ukimshika mwanamke hataki, mpaka afika familia wamuite wamtibie kwao. Sasa wewe ukamchukua yule mke wako kwenda mpaka kwao, na familia wakataka mwanamume pia ubaki ili mpaka matibabu yaishe uondoke naye, lakini kulingana na harakati yako ya kikazi ukaona kukaa ukweni muda uzidi kwenda, ukasema uondoke, lakini ukacha maagizo, akiwa sawa mniambie kuja kumchukua mke wangu. Mwanamume huyu akaondoka kuna shughuli zake, siku zazidi kwenda, siku zazidi kwenda, ghafla mwanamume apigiwa simu, anaomba matumizi.
Matumizi kwa matumizi, anawaambia wale jamani, mimi mke wangu yuko tayari nimchukue, sija sasa nimweke huko kwa ndio matumizi yangu. Kama yuko sawa mniambie nimchukue, kwa sababu mpaka matibabu nyinyi wenyewe ndio mlimuomba, kwa sababu sikutaka huyo mke aweze kuwa huko, umeelewa?
Naam.
Lakini baada ya siku huyo mke, kinachofuatia kwamba mume hataki kutoa matumizi, kwamba mke yuko tayari umletee, wanachukua jukumu kwenda kwa nyumba kuchukua vyombo na kila kitu. Alafu ghafla mwanamume anaitwa kwa ofisi ya mashehe. Kufika pale mwanamke anadai talaka, ametaka talaka yangu. Mwanamke anaulizwa, je, umepigwa ni vipi? Nataka talaka yangu. Na mume hajui, hajampiga wala tatizo liko wapi.
Tatizo liko
Lakini mwanamume anamwambia dini iko wazi kwamba umetaka talaka, basi hebu subiri niongee naye. Mwanamume anambembeleza mke wake na kuongea naye, kumpiga magoti, kumbembeleza talaka ni halali. Lakini mwanamke anasisitiza anataka talaka. Ghafla pale taka talaka, mwanamume atakupa talaka, nini? Naomba ufanye khulu, rudisha mahari. Mahari tufanye kama ni 10,000, sitaki 10,000, nataka rudishe shilingi 2,000 tu, hizo nyingine nimekusamehe. Lakini familia yule mwanamke, mama yake anasema kwamba ukitaka mahari yako irudishwe, inabidi uirudishe ubikira wake.
Ah!
Ehe, ukitaka mahari hiyo irudishwe, inabidi urudishe mahari yake.
Astaghfirullah.
Yule mwanamume anamwambia kwamba kivipi
Mahali mabikra
urudishe mahari? Yaani urudishe mahari na urudishe bikira yake.
ubikra.
Lakini huo bikira ukumbuke wewe hapo, huyo bikira uliitoa kwa dawa ya usingizi, kwa si kwa ridhaa yake mwanamke. Ghafla wale mwanamke na mama zake wanaondoka, waenda kwa chief kadhi, kwa kadhi sasa, kwa mashekhe sasa wanaenda kwa kadhi. Kadhi kufika pale anaandika statement kwamba mwanamume hamhudumii mke wake, mwanamume hamshughulikii mke wake. Kadhi anaandika barua kwa mwanamume, mwanamume sio yuko Nairobi, yuko mbali, lakini mwanamume yule kupokea ile barua, kwa kuwa yuko mbali, hakuweza kujibu ile barua na hakupewa barua ya pili kwamba ya kukataa kufika. Kadhi anaamua kuchukua jukumu kumwachisha huyu mwanamke, kumwandikia talaka. Je, hapa hii talaka itakuwa imepita au talaka itakuwa iko vipi shekhe? Kwa sababu ni tukio ambayo liko na limetokea.
Inasikitisha sana, na ili ni tatizo katika jamii yetu na ni tatizo katika ofisi zetu za kikadhi.
No, no, no,
Ni matukio mingi yamejitokeza.
no,
Wao wasema hivyo Mombasa kule iko issue imetokea pia.
no,
Rafiki yangu kabisa alinipigia simu hiyo siku, tuko watu kwa TikTok pamoja sana.
no, no,
Kuna wakati mwingine alipoingia ameingia kuchelewa kwenye live, kamuuliza ulikuwa wapi?
no, no,
Akasema sasa kulikuwa na issue imejitokeza kubwa.
no,
Mwanamume alizungumza na mke wake wakakubaliana. Mwanamke anamwambia mume wangu, maisha magumu na nini, nipe ruhusa niende Arabu nikafanye kazi.
no, no, no,
Akaenda akafanya kazi, ameomba ruhusa kwa roho safi, maskini, akaenda akafanya kazi. Wakati mwanamke yuarudi sasa, hakumwambia hata mume wake kwamba mimi narudi.
Narudi.
Mume amejukumu, mume mwenyewe hata hakutaka hata pesa yake, mwenyewe anaenda mbio shughuli zake, watoto anawaangalia.
No. No.
Anapigiwa simu na mke wake hivi, namba si ni ya Kenya.
Mhm.
Ni mke wangu, salamu alaikum, kwani huko ameshaingia?
Mhm.
Unajua ameingia, ameshukia wapi? Kwa wazazi wake, si kwake, kwa wazazi wake.
Ah.
Anampigia simu mume wake, njoo hapa nyumbani.
Mhm.
Mume alipofika pale, mke wangu, mbona nini mbaya, tumegombana wapi? Si umeenda Arabuni umerudi, baada uje nyumbani, wewe hata kuniambia kwamba unaingia, hata kama surprise basi ni hiyo.
Mhm. Mm. No.
Amwambia mimi sitaki story nyingi, nimekuita hapa nataka talaka yangu.
Allahu Akbar.
Mume anamwambia mke wangu, nimekufanyia nini? Ihsani yote nimekupa ruhusa, umeenda kufanya kazi, umerudi, kwani nimekukosea?
Mm.
Nimekukosea wapi?
No.
Anamwambia hujanikosea mahali, sitaki tena ndoa na wewe.
Mm.
Mume akamwambia si, mimi sikuachi.
Mhm.
Si makadhi wote na hatutumii hiki nini kukadhi, sio shefu makadhi, lakini wapo katika ndugu zetu makadhi wana matatizo, hawahukumu kisheria, wanahukumu na hawaya na nafsi zao na maufisadi na macorruption.
No. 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 No.
Mtume Muhammad alikataza makadhi aina mbili, makadhi aina tatu alisema, kuna mmoja atakwenda peponi, wawili motoni.
No. No.
Kwa hivyo watu watahadhari.
No.
Alipokwenda kwa kadhi, kadhi vile unavyosema hivyo hivyo, ndugu yangu Mzamili, shekhe wangu Mzamili, kadhi anaandika kwamba anamwachisha.
No. Kumwachisha.
Mume anamuuliza kadhi, imetoka wapi? Nimemfanyia nini mke wangu?
Naam.
Amekwambia nini? Nimemkosea wapi? Kadhi anamwambia hakuna nini, kuna story nyingi. Jamaa akaenda akachukua mashehe waje wamuulize kadhi. Kadhi waje wale wawekea security polisi,
Allahu akbar.
bila hao wanafanya fujo kwenye ofisi ya kadhi, tawe wakatolewa mbio. Sawa, ndoa imepita, sio umecancel, sio umecancel talaka, lakini ujue wewe ni masuhulia katika kuhusika kuvunja ndoa ya watu, sababu wewe kwa takana usimame kisheria, upate ni suluhu, uwe ni suluhisho, usikize wazazi kwamba mnasemaje, mbona mtaka kumwachisha huyo binti yenu?
Naam. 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 Naam.
Lakini hiyo ni kuachishwa kinguvu.
Kinguvu. Tayib.
Ama kosa ya yule bwana ni kwamba hakuwa na uwezo. Hiyo imekuja vipi? Ni dharau kwamba huyu bwana amekosa kujukumika kumwangalia mke wake, lakini maskini yeye alikuwa hana uwezo huo, na yeye mkimtibu ni binti yenu, kosa liko hapo kuliko apotee kwenye mikono.
Dharau. Tayib. Sawa. Kweli.
Lingine. Sasa twende huyu mume, wakati mke wake ako kule nyumbani alikuwa anasimamia majukumu, asimamia
Naam. Nyumbani kwake au nyumbani kwao?
kwa kina mke wake. Si mke anatibiwa ni mgonjwa, lakini yeye kama mume alikuwa yuwasimamia, yuwapeleka chochote apeleke.
Ndio. Kwa sababu makubaliano yalikuwa kwamba mimi mke kama mfano mke wangu mke alichukua kama miezi 3, miezi 3 bila mume kupeleka kitu.
Na ilichukua muda gani? Kwa ufupi tumalize tu, bila mume kupeleka kitu. Sasa mume pia napo alikuwa na shida, kwa sababu hata kama kuna makubaliano akiwa tayari mturudishie, lakini angeonyesha ule moyo, kwa sababu wenyewe Waswahili wakwambia ukishikwa shikamana, si ndio?
Naam.
Ukibebwa usileleshe miguu pia ukajisahau.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa amebebwa, lakini jukumu lake, lakini familia akaona huyu mume hawezi, wacha tumchukue binti yetu tumtibu. Wewe kama mume ulikuwa wafaa ufanye nini?
Lakini mume yule alikuwa sio kwamba alishindwa kumtibia mke wake, alikuwa anapambana na mke wake mpaka awe sawa. Familia wakalazimisha kumtaka kumtibia wao, kwamba wanasema kuna mambo ya kimila, mambo ya kinini, lakini mume alisema kwamba huyu mke wangu au mambo ya kimila hiyo, wacha nishughulikie mwenyewe. Lakini wao wakamtaka wenyewe na wakasema huyu hakuna shida, yuko nyumbani, yuko hivi. Na kipindi hiyo mume pia hali yake ilikuwa hana kazi, alikuwa anaenda kuhangaika, umeona?
Hana kazi. Sawa, lakini sasa mimi family silaumu upande fulani kwanza, kisha tukaingia kwenye masala, kwa sababu ikiwa mume mwenye hali yake alikuwa ngumu, alikuwa akashindwa kumtibu yule mke, ingekuwa ngumu, ndio familia ikasema wacha wabebe lile jukumu, lakini yeye kama mume alikuwa pia anafaa a top up, yaani aonyeshe tu kuna ile tu ihsan, umefika umepita, salamu alaykum, salam, vipi hali?
Naam, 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 naam,
Ah, jamaa, inshallah hiki tuta sio kwamba eti amekwambia basi baada ya miezi 3.
naam,
Unajua mume alikuwa jeuri fulani ana jeuri zake, yani madamu mniambia baada akitibika mtarudisha nyumbani.
naam, naam,
Hii ndio imeleta shida, hili ndio kusema kweli ndio imeleta shida.
mhm, naam,
Yani familia naona kwamba huyu tumemsimamia tumemtibu hivi, mume wake basi anashindwa kusaidia hata kitu kidogo, bali anatuambia hao alipopigiwa simu alijibu vipi?
naam,
Umeona hiyo jeuri nyingine. Alipopigiwa simu alisema kwamba tulikubaliana mpaka, lakini huyu ni mke wako anatibiwa kwao, ndugu yangu, usisahau.
mhm, naam, naam,
Kwa hivyo tatizo lilitokea hapo. Sawa, hili ni tatizo limejitokeza, familia ndio ikaja juu kwamba wewe umeshindwa kujukumika, lakini alipopeleka kwa kadhi, ilikuwa ni jukumu la kadhi kuweka chini familia hii, kuzungumza nao, kuona suluhisho itapatikana vipi, si talaka.
mhm, naam, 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 naam,
Si talaka itokee moja kwa moja. Talaka kadhi ana cancel kama kuna misingi ya kisheria, lakini kucancel tu kwa sababu ya hawa nafsi zake amepigwa sijui ngapi,
Ria. Mhm. Lakini ukadhi pia hakusikia upande wa pili,
ndio hizo sasa. Sumana mmoja akafanya uamuzi,
alisikia upande mmoja na kufanya uamuzi kusikia upande wa pili.
akafanya uamuzi. Kuna urafiki, kuna nini, kuna kujuana, kuna tumeelewana vizuri eh?
Na Allah, naam,
Sasa sawa, tumalize na tumechukua muda mrefu.
naam,
Ata cancel ndoa, lakini ana masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, anaivunja ndoa ambayo kwamba haifai kuvunjwa, na ikizidi kama hata haivunjiki,
kuvunjika. Allah,
yaani anatoa talaka ambazo
hazitoki.
kwa sababu, na ndio haya ndio matatizo yanayoyafanya baadhi ya Waislamu wanakwenda tena kwenye maofisi mengine ya juu.
Naam,
Yaani Muislamu anasikia ule uchungu, sasa kadhi, mbona anifanyia hivi? Naenda kublock hii nini hii talaka yake kupitia kwa court, sijui High Court, Supreme Court, sijui nini, Court of Appeal.
uko juu hii talaka. Koti, koti, naam, naam.
Haya ndio anayoyafanya kwa sababu umeshindwa kusikiza na kumpatia haki.
Allah, Allah, naam,
Tumeelewana vizuri eh? Sasa haya ni baadhi ya matatizo katika jamii zetu tuko nayo ndugu zangu, na lazima Tuyarekebishe.
naam,
Kwa hivyo la muhimu ilikuwa tu ni mahali pa kugusia kwamba mwanamke siku zote kama umegombana na mume wako ameshindwa kujukumika, ima jikomboe kwa kununua talaka, ama nenda kwa kadhi umweleze shida zako, amuite mume, akiona kweli kuna misingi ya kisheria na sababu, anakuachisha.
Naam. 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 Naam.
Lakini stori ya mwanamke kukaa miaka miwili mitatu, akisema mume wangu aniangalie chochote, mume gani atashaniacha huyo, mwanadamu hajakuacha, kisha aitwe tafuta jamaa lingine aenda kuoe, ni zinaa, na huku ndio ndoa.
Naam. Ako Wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika umekuwa umefaidika na mengi hasa kuhusu madhara ya talaka. Na kabla sijafunga kipindi, tumwache shekhe hapa dakika 2 au 3 nasaha, na pia tukumbuke hiki ni kipindi chetu cha mwisho ambayo kwamba ni FADHAKIR episodi ya 15 na mada ikiwemo madhara ya talaka, ambayo kwamba yote yanahusiana na masuala ya nikah, na insha Allah hapa napojaliwa hivi karibuni tutaandaa episodi zingine ya FADHAKIR na mada nyingine. Usichoke kututizama kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani. Na sasa hivi niwache ustadh na shekhe wetu aweze kutoa nasaha na pia tuombe dua kwa wale wote watazamaji walioshiriki nasi kutizama kipindi chetu FADHAKIR.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji watukufu wa Zamyl TV, nasaha yangu ya mwisho katika kukamilisha vipindi hivi vyetu FADHAKIR katika masala ya ndoa, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia na kutuwezesha siku zote hizo tukawa tunatembea pamoja, alhamdulillah.
Wa alaikum salam.
Kwa sababu hatuwezi kufanya lolote sisi bila uwezo wa Mwenyezi Mungu. La pili pia ni kuwashukuru nyinyi, bila nyinyi kufuatilia na komenti zenu na maswali yenu na pongezi zenu hatungeweza kufika mahali popote. La muhimu sana ni kwamba haya ambayo tumeyazungumza ni machache katika mingi.
No.
Kuna mingi sana ambayo tumeacha, lakini ni machache sana tuliyozungumzia, ambayo mtu inaonekana yeye mwenyewe asome zaidi na afanye utafiti zaidi, atafute mashekhe waliobobea katika masala ya ndoa, atizame na mashekhe wa lugha tofauti tofauti, maulama katika mitandao, hebu wafuatilie wanazungumzia vipi kuhusiana na masala ya ndoa na jinsi gani ya kuboresha ndoa zetu, jinsi gani ya kuavoid na kuacha talaka katika maisha yetu.
No.
Na kadhalika Mwenyezi Mungu ajalie haya ambayo tumeyazungumza yanufaishe inshallah, tunufaishe sisi, yanufaishe kila Muislamu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika tuwafikie katika kila la kheri.
amin.
Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba tutasikiliza maneno inshallah na kufuata wema wake.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mada iliyokuwepo kwenye meza ni madhara ya talaka, na ikiwemo episodi ya 15 ya FADHAKIR. Na hadi sasa hatuna la ziada, ni kutakie mtazamo mwema katika vipindi vijayo ambao kwamba itakuwa ni FADHAKIR na mada tofauti tofauti. Na hapa leo tumefunga busati na tumefunga ukurasa wa masala ya ndoa hadi kufikia sasa tamati ni ya masala ya talaka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hivi punde tutakuwa na vipindi ambavyo kwamba vitazungumzia mengi kuhusu masala ya dini na ikiwemo FADHAKIR itaanzia episodi ya kwanza na mada ingine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usichoke kutizama, usichoke kufuatilia Zamyl TV Nuru ya Imani ili kuelimika, ili kupata faida, ili kufahamu dini ya Kiislamu na kufahamu mengi ambayo kwamba yapo katika jamii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kameraman wetu Muzammil Said pamoja akiongozwa na mwenzake Ibrahim Jabir. Wa ila liqa, ma'a salam.